Na hatma ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mwanakandarasi Charles Chege itajulikana Jumatatu ijayo wakati Jaji Ruth Njuguna atakapotoa uamuzi kuhusu ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana kabla ya uamuzi wa kesi ambapo wanastahili kufungwa gerezani au kulipa kiasi kikubwa cha faini. Waititu na Chege waliofika mbele ya Jaji Ruth Njuguna wanaitaka mahakama kuwaachilia huru huku wakiendelea na rufaa ya kupinga hukumu dhidi yao kwa msingi kwamba rufaa hiyo huenda ikafaulu.
Mbele ya Jaji Ruth Njuguna, mawakili wa washukiwa walisema rufaa yao ina uwezekano mkubwa kufaulu, wakidai kuwa kulikuwa na kasoro katika uamuzi wa mahakama. Pia walielezea wasiwasi kuhusu hali ya afya ya wateja wao na kuihakikishia mahakama kuwa hawawezi kutoroka humu nchini na hivyo wanafaa kupewa dhamana.
In this particular instance, borrowing from what my learned senior shared with you, the court did consider the conduct of the appellant during trial. Did he abscond bail? Did he disappear? How was his conduct? And the conduct was found to be extremely good, extremely nice. People attended court dutifully, religiously, to the last point, even at the time of judgment and sentence. They should be given that benefit, my lady. They can go out there, do their things as the appeal is set down for hearing.
Senior, allow me to make my interjection.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma amepinga ombi hilo la dhamana akisema kesi kuhusu rufaa inaweza kuendelea huku wakitumikia vifungo vyao.
If this court were to find on the first limb that the appeal in totality has no overwhelming chances of success, the application fails even before you go to the second limb. You don't have to look at special circumstances, exceptional circumstances. Once you find that the appeal has no overwhelming chances of success, you abandon the move.
Waititu alihukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 53, na Chege alihukumiwa kifungo cha miaka 11 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 284. Wawili hao walihukumiwa kutokana na sakata ya utoaji kandarasi katika kaunti hiyo. Jaji Njuguna atatoa uamuzi huo tarehe 3 mwezi Machi mwaka huu.